Wako watu waliofanya mengine makubwa, lakini ninachotaka kuambia, hebu njoo wewe mlemavu, ulifanya kosa gani? Njoo hapa. Mpe mic huyo. Ulifanya kosa gani wewe? Mpe mic. Sema tu, nakusikia. Ubakaji. Wewe sema tu. Ulibaka nani?
Eti mimi nimeweza kutomba, eti nikakimbia mwana nikawaacha. Anasema hivi, mimi nikimbieje niwawasha hawa na nzengo na ni saa 6 mchana kwao.
Ulibaka wapi?
Eti hapo kuzila yombo katare, eti nilibaka saa 6 nikaenda, hata kupiga mayowe yule binti hamna, eti nilikimbia. Nilikimbiaje mimi Mungu mmoja mkubwa. Baba nikuna kwangu baba tirombo baba.
Ulimbaka nani?
Mariamu Makuke, Mariamu Makuke wabuzira yombo katare.
Kwa hiyo ulifungwa muda gani?
2016 mwezi wa 12.
Kwa hiyo miguu haifanyi kazi, lakini vitu vingine vinafanya kazi.
Baba ntuhuke taya.
Mimi nakuuliza tu, miguu yote haifanyi kazi. Ile ile kitu nyingine, mguu wa tatu unafanya kazi.
Baba, naomba mzee, naomba mzee nisaidie mzee.
Haya, nimekusikia. Jamani, ndugu zangu, mimi nimekuja kusikiliza yote hapa. Ninaomba basi mniruhusu. Haya, omba basi, anza kuomba.
Wacha tuombe. Wacha tumuombee rais wetu. Tunataka tuende tupige na kura kabisa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ni neema iliyoje kuona rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Bwana ni mpaka mafuta wako uliomruhusu kuingia katika malango ya gereza la Butimba. Unajua ya kwamba Mungu tumefunga sasa ni mwezi wa 7. Hakika haujawahi kutusahau hata siku moja. Tulikuwa tukilia kwamba Mungu tukumbushie rais na viongozi wao watukumbuke. Kama ulivyomkumbuka Nuhu akatoka kwenye safina. Ulivyomwangalia Raheli alikuwa ana kiziakiwa na Penina, lakini ukampa mtoto, na siku ya leo Butimba tumeona furaha yako. Bwana Yesu, tunachoomba rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mpeni neema ya ziada. Maombi yetu tunayolia ndani ya gereza la Butimba yawe ni sawasawa na machozi yako mbele yake. Mpe kibali mbele za mataifa, ifanye Tanzania kuinuka, wafanye Watanzania kustarehe kwa sababu ya utumishi wako. Ulimchagua Musa ili aende kuwakomboa wana wa Israeli. Tunajua rais wetu ndiyo mkombozi wa Tanzania. Amekuwa na huruma kila wakati. Hata Yesu ulipoona watu wanalia uliwahurumia. Leo hii ndio rais wetu ambaye tumemwona akiwa mara ya kwanza anafika katika gereza la Butimba. Mungu, tuseme nini zaidi ya kurudishia sifa na utukufu? Bariki nyumba yake, bariki wa viongozi wake, bariki walioko chini yake. Na tunaombea uchaguzi kama tunavyoendelea kuombea uwe na amani na utulivu. Tunaomba miaka mingine ambayo Bwana rais wetu anakwenda kwenye uchaguzi uwe na amani, baraka zako zikaonekane, wape kumuelewa Tanzania. Kama sisi tuko gerezani tumemuelewa, na sisi tunaomba Tanzania wengine wamuelewe. Maana juhudi zake si kwamba kuangamiza watu, juhudi zake ni kwamba watu wawe na uzima milele na uifahamu Tanzania yao. Ulipotutoa ni mbali. Tunaombea sasa msafara wako anapoondoka, tunaomba uso wako umtangulie, neema yako iwe pamoja naye. Bariki mke wake, bariki waziri mkuu, bariki makamu wa rais, bariki wengine wote wanaofanya kazi pamoja naye. Leo hii tunatamka baraka juu yake anapotoka, baraka za Ibrahim na Isaka na Yakobo ziwe juu yake. Muinue juu ya mataifa na mataifa na dunia. Sasa ndio wakati wa kutambua kwamba yuko Tanzania. Tunaombea miradi yote ambayo imeanzishwa, tunaiona kwenye TV, wengine hatukuiacha, lakini Mungu weka mkono wako, majaribu yasije yakainuka katika jina la Yesu. Wanaoinuka juu yake tunawasambaratisha kwa jina la Yesu. Wasiomuelewa geuza mioyo yao wakamuelewe, na jina lako likatukuze, na watu wote tupige makofi kwa Yesu. Mungu akubariki sana.
Asanteni sana kwa maombi. Tuombeane pia sisi wenyewe, tutubu dhambi zetu ambazo tulizifanya, kwa sababu katika Mungu hakuna dhambi ndogo au hakuna dhambi kubwa. Dhambi zote zinasameheka kwa Mwenyezi Mungu wetu. Tuendelee kumtegemea yeye. Wapo watu waliofungwa hata katika vitabu vitakatifu. Wapo waliofungwa kwa kuonewa. Wako watu waliofungwa kwa sababu ya makosa na makosa yao yakasameheka.
Mkaendelee kumtangulize Mungu, kila mmoja katika imani yake, Waislamu, Wakristo, hata wale ambao si Wakristo, tukajue na kutambua kwamba Mungu wetu ndio mwenye uwezo wa kusamehe dhambi zetu kikamilifu. Maisha yetu hapa duniani ni temporary, lakini msikate tamaa katika maisha yenu. Msikate tamaa mpaka mkamchukiza Mungu. Mjue haya ni mapito katika kujisafisha, ili siku moja mkarithi ufalme wa mbingu na raha ya mbingu ya milele. Mimi mtumishi wenu